Sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian Josephat Katunzi
Walitangaza Lazaro amekufa, Yesu akasema Lazaro amelala. Biashara yako itaamka, ndoa yako itaamka, baraka zako zitaamka, hata kama amechimba kaburi. Yuko aliyeshinda kifo na kaburi. Yesu Kristo, by power, by force, kitaeleweka.
anakukaribisha katika kongamano maalum la kufadhiliwa na Bwana. Ni kongamano la kufungua malango ya ufadhili na kutegemezwa. Je, elimu yako inahitaji ufadhili wa Bwana? Je, ndoa yako inahitaji ufadhili wa Bwana? Je, biashara yako inahitaji ufadhili wa Bwana? Je, watoto wako wanahitaji kufadhiliwa na Bwana? Inuka sasa, maana Bwana anasema katika Zaburi ya 17 mstari wa 6 hadi wa 9. E Mungu, nimekuita kwa maana utasikia. Utege sikio lako, ulisikie neno langu. Dhihirisha fadhili zako za ajabu, wewe uwaokoae wanaokukimbilia. Kwa mkono wako wa kuume uwaokoe nao wanaowaondokea. Unilinde kama mboni ya jicho, unifiche chini ya uvuli wa mbawa zako. Wasinione wasio haki wanaonionea, adui za roho yangu wanaonizunguka. Kongamano hili maalum la kufadhiliwa na Bwana ni kuanzia tarehe 10 mwezi wa 9 hadi tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 2021. Ni ndani ya kanisa jipya kwa Mchungaji Katunzi almaarufu kama EAGT City Center, Mtoni Kijichi, karibu kabisa na shule ya msingi Mihande. Jumatatu hadi Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili za jioni. Jumamosi na Jumapili ni kuanzia saa 1 kamili za asubuhi. Jumamosi na Jumapili ni kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Watu wote mnakaribishwa sana.
Yote kwako yawezekana.
Ni kusalimu popote pale ulipo msikilizaji, karibu katika kipindi maalum kabisa kutoka ndani ya kanisa jipya almaarufu kama EAGT City Center kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Ninayekukaribisha naitwa Beatrice Kamanga. Msikilizaji, kanisa jipya kwa Mchungaji Katunzi kwa sasa linapatikana maeneo ya Kijichi, karibu kabisa na shule ya msingi Mihande. Na ninavyozungumza nawe msikilizaji, tuna kongamano linaendelea mahala pale, na kongamano hili ni la kufadhiliwa na Bwana. Jumatatu hadi Ijumaa kongamano linaanza saa 10 kamili za jioni, lakini Jumamosi, Jumapili kongamano linaanza saa 1 kamili za asubuhi. Nichukue nafasi msikilizaji, kwa niaba ya kanisa jipya kwa Mchungaji Katunzi nikukaribishe sana ndani ya kongamano hili. Na katika kipindi hiki maalum msikilizaji, siku ya leo niko na mama mchungaji Rachel Katunzi, ni mke wa Mchungaji Katunzi. Msikilizaji, atakuwa na mengi ya kuzungumza nasi kuhusiana na kongamano hili kupitia ujumbe wa neno la Mungu. Basi karibu sana msikilizaji, tuungane sote hadi pale tutakapokuaga. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Karibu sana, tuna kongamano kanisani hapa. Tupate kusikia kongamano limekwisha kuanza na bado linaendelea. Hebu tupate kusikia angalau kidogo ni nini ambacho kikubwa kinafanyika katika kongamano hili, maana tumesikia ni kongamano la kufadhiliwa.
Amen. Tuna ujumbe wa Roho Mtakatifu ambao ametuletea kanisa la Bwana kutufundisha misingi ikiharibika mwenye haki afanye nini. Iko misingi mbalimbali mtumishi wa Mungu amefundisha, misingi ya ndoa, misingi ya uchumi, misingi ya watoto, misingi ya kazi. Ufanye nini? Kuna watu katika nyakati za leo, hasa nyakati hizi wamekumbana na magumu. Walikuwa na misingi mizuri ya kazi, walikuwa ni watu wanafanya biashara, biashara imeanguka. Sasa afanye nini? Kwa hiyo tumekuwa ni kongamano la baraka sana katika nyumba ya Mungu. Wengi wameguswa, hata mimi mwenyewe nimeguswa. Namshukuru Mungu kabisa, kongamano ni zuri. Kongamano letu imekuwa ni la baraka. Roho Mtakatifu mwenyewe amekusudia kuliponya kanisa na kujua nafasi yao. Wengi wamechanganyikiwa, misingi yao ilipoharibiwa wakashindwa na kufanya. Wengine wamepata pressure, wengine wamepata stroke. Lakini nakwambia usijiue, mtu mwenye haki. Mungu ametupaka mafuta kwa ajili yako.
Roho Mtakatifu yuko pamoja nasi kwa ajili yako.
Msikilizaji, ni Mama Mchungaji Rachel Katunzi akifafanua juu ya kongamano hili. Na msikilizaji, nikukumbushe tu kongamano hili ukitaka kulifuatilia, ingia kwenye simu yako kama una smartphone ama wanaita simu janja, andika tu www.katunzi.com au unaweza kuandika tu katunzi.com. Msikilizaji, utapokea matangazo ya moja kwa moja ya kongamano hili kuanzia saa 10 kamili za jioni. Lakini hiyo ni website ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Katunzi. Unaweza ukanunua vitabu mbalimbali ambavyo ameviandika kwa njia ya mtandao, lakini unaweza ukawasiliana naye kwa njia ya ujumbe mfupi. Andika tu katunzi.com kwenye simu yako smartphone ama simu janja, utapokea mahubiri haya. Basi kwa wakati huu acha nimpe nafasi Mama Mchungaji Rachel Katunzi aweze kuzungumza nasi. Karibu sana mama.
Amen. Baba Mungu, najikabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu, unitumie. Na msikilizaji wangu anayenisikia kupitia radio, naomba umsikizishe katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu unipake mafuta, nisiwe mimi uwe wewe, kwa sababu ile neno ni lako, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo, amen. Mchana wa leo tunaenda kujifunza somo linalosema misingi ikiharibika mwenye haki afanye nini? Lakini katika kipindi hiki mchungaji amefundisha, imefikia somo la 13. Amefundisha masomo mbalimbali, misingi ikiharibika mwenye haki afanye nini, maombi ya ufadhili. Na kitabu kingine nasema misingi ikiharibika mwenye haki afanye nini, toa sadaka za ufadhili. Na mimi leo naenda kufundisha somo linalosema huwezi kufadhiliwa na Mungu usiposamehe. Huwezi kufadhiliwa na Mungu, utatoa sadaka sawa, utaomba sawa, lakini usiposamehe huwezi kufadhiliwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Marko 11 mstari 25, kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 25 hadi 26 nasema, nanyi kila msimamapo kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe makosa yenu. Katika ulimwengu wa leo nimeshangazwa na kitu cha ajabu. Yesu Kristo anasema nyakati za mwisho ni za hatari. Alikuwa akifundisha kanisa akisema nyakati za mwisho ni za hatari. Ndugu, hautafadhiliwa na Bwana kama hautasamehe. Shetani ni baba wa uongo, amelikamata kanisa kwa kutokusamehe. Iwe ni kati ya baba na mama, iwe ni kati ya mtoto na mtoto, iwe ni kati ya mchungaji na mchungaji, wazee wa kanisa na mashemasi, maaskofu na maaskofu, wana uadui kuliko asiyeamini. Kwa hiyo Yesu anasema kwamba usiposamehe ninyi makosa yenu, kwamba hata Baba yetu wa mbinguni hata tusamehe na sisi makosa yetu. Kwa hiyo ufadhili unaambatana na roho ya msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari 14 hadi 15 anasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe kama ninyi mlivyowasamehe watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunasema kwamba maombi ya kufadhiliwa na Bwana ni lazima usamehe. Kuna msamaha wa aina mbili. Maombi ni kueleza shida, taabu, hoja yoyote ulionayo mbele za Mungu ili uweze kupewa hitaji lako. Kwa ukisoma kwenye Isaya sura ya kwanza mstari 18, Biblia inasema, haya njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama damu, atakusamehe, zitakuwa nyeupe kama theluji. Kumbe kusamehe ni lazima uweze kuachilia ili uweze kusamehewa na we makosa yako. Katika kanisa la leo mimi nimefanya utafiti mdogo, nimegundua kabisa uadui umerudi kwa watu wa Mungu kuliko wasioamini. Umekuwa ni mkubwa kabisa, tena ajabu kiasi kwamba hata mshirika ananuniana na mshirika, na wameanzisha maombi ya kunyonga. Yesu anashangaa mbinguni.
Unapomnyonga mwenye haki kwenye maombi, usipomsamehe wewe, Yesu hawezi kusamehe. Usifikiri dhambi zako ulizosamehewa zimesamehewa mpaka utakapomwachilia mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Isaya 41 mstari 21 anasema, haya leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Kwa hiyo tumeona kwamba maombi, nilikuwa najenga msingi kwamba maombi ni kitu gani? Maombi ni kueleza haja yako mbele za Mungu. Kwa hiyo ili upate ufadhili mbele za Bwana lazima ueleze hitaji lako, ueleze shida yako, ueleze una shida gani mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni maneno yenye nguvu kulingana na tatizo la mtu, shida alionayo au mazingira yanayokuzunguka, sehemu ulikopitia. Ndio maana tunaona Mungu anasema haya leteni maneno yenye nguvu. Wengi wakienda kwenye maombi wanalia, wanasema oh Yesu, Yesu usiniache, Yesu, Yesu. Angekuacha dakika moja ungepotea. Kwa hiyo tunasema kuna msamaha wa aina mbili. Kuna msamaha wa kusamehewa dhambi, kwamba sisi tulikuwa wenye dhambi, tumefarakana na Mungu, Mungu ametusamehe. Ndio kupata fadhili, kufadhiliwa na Bwana. Ndio maana anasema katika kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3, anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kumbe maombi ni kuita. Unapoita Mungu anasikia. Mungu amechagua njia pekee ya kukutana na watu wake kupitia maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumesema kwamba maombi ya msamaha, maombi ya fadhili mbele za Bwana, lazima usamehe. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunaangalia kwamba iko msamaha ya aina mbili. Unapoomba, nilijenga msingi kuhusu maombi, lakini huwezi kuomba ukapata majibu mpaka usamehe aliyokukosea. Ndio maana tumeona Yesu Kristo mwenyewe anasema kwamba usimamapo kusali, samehe ukiwa na neno na ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe huwezi kupata ufadhili au kufadhiliwa na Bwana usiposamehe. Sadaka na msamaha na maombi vinaleta majibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeona msamaha wa kwanza ni kati yako na Mungu. Wote tulikuwa tumetenda dhambi, tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo tunapomwendea Mungu, Mungu anatusamehe. Lakini hapa Yesu alipokuwa anajenga msamaha, neno la msamaha, anasema ukiwa na neno na ndugu yako samehe. Maana yake alikuwa anazungumzia kati ya mwamini na mwamini. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya mwanakwaya na mwanakwaya, kati ya mhubiri na mwinjilisti, kati ya mzee wa kanisa na shemasi. Wako wazee wa kanisa hawaongei na wachungaji, wanawasema vibaya. Mchungaji ni mtu wa Mungu, naye ni mwanadamu amevaa mwili wa nyama, ila ajira yake ni ofisi ya Mungu, anahitaji kutiwa moyo. Unapomsema Mungu anachukia, unatakiwa muombee. Ile unaloliona halifai kwa mchungaji, kwa mwalimu, Mungu atafuta mabaya. Kwa hiyo tulikuwa tunasema ili uweze kufadhiliwa na Mungu sharti usamehe. Bwana Yesu asifiwe. Msamaha umegawanyika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni pale kusamehewa dhambi, ni pale ambapo mwenye dhambi anapotambua kosa lake na akajuta moyoni mwake na akatambua kwamba Mungu amemkosea. Huo ndio msamaha wa kwanza. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 18 anasema, haya njoni tusemezane. Anasema dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama damu, atazisafisha zitakuwa nyeupe kama theluji. Kumbe msamaha sehemu ya kwanza ni kusamehewa na Mungu makosa uliyofanya. Lakini pia ukisoma kwenye kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari wa 7 hadi anasema heri waliosamehewa makosa yao na waliostiriwa dhambi zao. Heri mtu yule ambaye Bwana hamhesabii dhambi. Huu ni msamaha wa kwanza. Ili upate ufadhili lazima umkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na pia ukimkubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ile hatia mashtaka, hata kama ulitoa mimba, hata kama ulikuwa ni mchawi umeua kijiji kizima, unapoinua mikono usema Yesu nisamehe, naomba jina langu lifutwe kwenye kitabu cha wenye dhambi, uliandike kwenye kitabu cha watakatifu, tayari dhambi zako zinafutwa na damu ya Yesu inasimama kuwa ni agano kati yako na wewe, katikati ya Mungu na wewe, kufuta hatia za mashtaka. Lakini kitabu cha Timotheo wa kwanza Sura ya kwanza mstari 18b anasema Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi na wewe. Dhambi zetu zinafutwa kupitia damu ya Yesu na agano. Ndio maana wasiomkiri Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, ukisoma Yohana sura ya 3 mstari 16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu atakayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Asiyemwamini ameshahukumiwa ingawa yuko hai. Wako wanaotembea wakiwa na vifungo wameshahukumiwa kwenda motoni kwa sababu hakuliamini jina pekee la mwana pekee wa Mungu. Hutahukumiwa kwa sababu ulikuwa mlevi, hutahukumiwa kwa sababu ulikuwa mzinzi, hutahukumiwa kwa sababu ulikuwa mchawi, kwa sababu neema ya msamaha ya kufadhiliwa na Bwana iko wazi. Lakini msamaha ni huu kwamba watu wamekataa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, wakapenda giza, wakachukia nuru. Kwa hiyo ni msamaha sehemu ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunasema kupitia damu ya Yesu tunasamehewa dhambi zetu. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari 12 inasema, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tunawasamehe wadeni zetu. Yesu alikuwa akifundisha wanafunzi. Wanafunzi wakamwambia, mwalimu, tufundishe kuomba. Akawafundisha sala ya Bwana, akasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Lakini sura ya 6 mstari 12 anasema, anaambia utusamehe deni zetu kama na sisi tunavyowasamehe wadeni wetu. Kumbe sehemu ya msamaha ni kufadhiliwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa waraka wa kwanza Yohana sura ya kwanza mstari wa 8 anasema hivi, tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya. Lazima tukubali kutubu na kuacha dhambi zetu. Tukisha tubu anasamehe dhambi. Sema mimi hapana, sijawahi kukosa, nisijawahi kutenda dhambi. Dhambi gani? Unamwambia mtu okoka, anasema niokoke nini? Kwani nimetenda dhambi? Uweze kupata ufadhili kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari 11 anasema, basi tufanye bidii kuingia katika raha ile, ili asije mtu akaanguka kwa mfano huo huo wa kuasi. Maana yake tunatakiwa kufanya bidii kutubu, kutengeneza, ndipo utapata fadhili kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia msamaha sehemu ya kwanza ni pale mwanadamu ambaye amekosa mbele za Mungu, au nilikuwa nimetenda dhambi mbele za Mungu, nasamehewa dhambi zangu. Wanadamu wanabaki wanasema huyu alikuwa mwizi, lakini Biblia inasema Bwana anafuta dhambi kama ilivyo mashariki na magharibi, amezitupa dhambi zetu hata kumbuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Waebrania sura 10 mstari wa 10 anasema, katika mapenzi hayo tumepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Kristo mara moja tu. Kwa kupitia mwili wa Yesu Kristo kufa msalabani tumepata msamaha mara moja. Kwa hiyo nilikuwa nafundisha misingi ikiharibika mwenye haki afanye nini? Msamaha. Samehe. Usiposamehe huwezi kufadhiliwa. Wengi wamebeba waume zao, wamebeba wake zao, wamebeba ndugu zao, wamebeba wajomba, kaka, umeniacha unisaidie. Wewe kwa nini mwambie? Huyu alikuwa ni lango la kusaidia, huyu alikuwa ni lango la Mungu kufikishia baraka. Amemaliza kazi yake, Mungu anakupeleka sehemu nyingine. Muamini Mungu, lakini watu wamebeba vinyongo. Kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari 19, basi ndugu, kwa kuwa tunao ujasiri wa kupangia patakatifu kwa damu ya Yesu, tunaungama mbele zake kila iitwapo leo. Kumbe tunatakiwa kuungama kila inapoitwa leo. Kwa tumesema misingi ikiharibika, mwenye haki afanye nini? Ndugu, tengeneza na Bwana. Lakini tunaingia msamaha sehemu ya pili. Hapa ndipo Yesu alipokazia, na mimi ndipo napoingia nikisema wengi wametenda mabaya, hawataki kusameheana, na ndio maana misingi imebomoka. Upendo ule wa kwanza tulipoanza kuamini haupo.
Kati ya dhehebu na dhehebu. Ulikuwa ukitoka hapo unaenda dhehebu hili, madam anamkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, unaingia. Lakini leo washirika au washarika wamekuwa ni mali ya mtu, sio mali ya Mungu, sio mali ya Kristo, kwamba Yesu Kristo ni kichwa, sisi ni mwili, kwamba tumekuwa mwili wa Kristo. Hakuna, leo ni mwili wa Kristo umegawanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa na wewe nifundishe somo hili, msamaha sehemu ya pili. Msamaha sehemu ya kwanza ni pale mtu anapokosea makosa yake, anapoacha dhambi zake, anaamua kumkiri Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Kupitia mwili wa Yesu Kristo tunasamehewa mara moja. Msamaha sehemu ya pili ni kati ya ndugu na ndugu, Mkristo kwa Mkristo, mchungaji kwa mchungaji, mzazi na mtoto. Hapa ndipo Yesu alisimama sana, akijua ndipo pana nguvu inayozuia maombi au kufadhiliwa na Bwana. Utapata ufadhili kwa Bwana mpaka usamehe. Ndio maana Yesu alichukua muda mrefu sana akifundisha. Mtumishi wa Mungu, ukija kwenye kanisa letu la EAGT City Center hapa Mtoni Kijichi, karibu na shule ya msingi Miande, utakutana na somo hili tukilifundisha kwenye ibada ya Jumapili, uwezeje kufadhiliwa na Bwana. Njoo utakutana na Roho Mtakatifu akiganga mioyo. Ndio maana Yesu anasisitiza, kwa sababu huu ndio kufuli ya kukuzuia usiingie mbinguni. Na Yesu anakuja. Yesu wakati wote anaweza kaja. Watu hawataingia waliobeba watu katika mioyo yao. Wewe unambeba mtu mwenye kilo 60, unambeba mtu mwenye kilo 80, unambeba mtu mwenye kilo 30. Shauri yako, kwa sababu hiyo ndio itakuwa mzani wa kushindwa kuingia kwenye lango la mbinguni. Samehe ili uweze kusamehewa. Kila wakati umembeba mtu, kwani simekutana kanisani? Kwa nini umbebe? Shetani amekutegea. Mathayo sura 6 mstari wa 14 hadi 15 sema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi, bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Unaona, anafundisha Yesu, anasema, analifundisha kanisa leo kwamba hata sasa tusiposamehe tunaingia kwenye kanisa lina maombi mengi. Mimi Mungu amenijalia naenda sehemu mbalimbali, makanisa mengine. Nimeamua kuvunja miko kidogo ili nijifunze wengine wanafanya nini. Lakini nimegundua watu sasa hivi wanaomba sana kwa sababu masumbufu ya maisha yamekuwa mengi, lakini wamesahau kusamehe, wamesahau kuachilia watu. Ukiingia mahali pengine ukutana na mtu akusalimii. Nilikutana na mama mchungaji mmoja, mimi sikujua kama nilishamkosea, sikujua kama mimi na ubaya naye, nikamfurahia kwa sababu tuliishi naye siku nyingi. Yule mama mchungaji aliniangalia, alifyonya mfyonyo mrefu, hata wasioamini hawezi kufonya hivyo. Nikasema mimi nimemfanyia nini? Nikamfuata, naomba unisamehe. Alisema uniache, usinitie unajisi, toka kwenda zako. Nikasema Roho Mtakatifu, tusamehe kanisa la leo. Parapanda ikilia hakuna mtu kuondoka. Ole wako uliyembeba mtu, ole wako wewe uliyembeba ndugu yako, ole wako uliyembeba mchungaji wako, ole wako uliyembeba askofu mwenzako. Shauri yako, kwa sababu parapanda ikilia utakuwa miongoni mwao watakaoachwa. Kwa hiyo Yesu anafundisha kanisa, anakaa mahali hapa muda mrefu, anasema usimamapo kusali samehe ukiwa na neno na ndugu yako. Leo yale matabia ya asili ya wasioamini yamerudi katika nyumba ya Mungu. Mimi hapa nazungumza na jamii ya wanaoamini. Jamii ya wanaoamini, samehe, samehe, usije ukaachwa. Na wengi wataachwa kwenye unyakuo kwa sababu wamewabeba watu. Ndio maana Yesu anasema katika kitabu cha Mathayo sura 18 mstari wa 35. Kitabu cha Mathayo sura 18 mstari wa 35 anasema, ndivyo na Baba yenu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msipowasamehe kwa mioyo yenu kila mtu na ndugu yake. Kumbe usipomsamehe, anaposema na ndugu yake hazungumzii tumbo moja, anazungumza ndugu wa kiroho. Anazungumza ndugu wa kiroho, japokuwa na ndugu wa kimwili, samehe, ugeukie upande mwingine. Yesu alikuwa anajenga msingi juu ya kanisa kwamba usiposamehe ndivyo na Baba yenu wa mbinguni atakavyowatenda.
Msikilizaji, ni kushukuru sana wewe ambaye unaendelea kuungana nasi katika kipindi hiki maalum kabisa kutoka ndani ya Kanisa Jipya kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Niko na mama mchungaji Rachel Katunzi, msikilizaji, na amekwenda kutufundisha somo zuri kabisa, huwezi kufadhiliwa na Mungu usiposamehe, tukiwa katika hizi siku 21 za kufadhiliwa na Bwana. Jumatatu hadi Ijumaa tunaanza saa 10 kamili za jioni hadi saa 12. Jumamosi na Jumapili, msikilizaji, tunaanza saa 1 kamili za asubuhi ndani ya Kanisa Jipya Mtoni Kijichi, karibu kabisa na shule ya msingi Mihande. Lakini matangazo haya yatakujia moja kwa moja kupitia Maranatha Gospel Radio Online kila siku kuanzia saa 10 kamili za jioni hadi pale saa 12 kamili. Andika tu kwenye simu yako katunzi.com. Kama una browser, una simu janja, andika tu kwenye browser katunzi.com, msikilizaji, utapokea matangazo haya. Mama mchungaji, tumesaliwa na dakika chache kabisa tuweze kuhitimisha kipindi. Nirejee kwako msikilizaji anayetusikiliza, ni nini anachopaswa kufanya ili aweze sasa kuungana nasi katika kongamano hili?
Mimi ninachosema ni kwamba msamaha unatakiwa utoke ndani ya moyo wako. Utasikia mtu akisema nimekusamehe sitakusahau, au yaishe tu nimepotezea. Huo sio msamaha wa kimungu. Samehe. Usiposamehe hakika hutamuona Mungu. Usipoachilia mtu aliyekubeba. Ndio maana Petro anamfuata Yesu katika kitabu cha Mathayo 18:21 hadi 35, anamuuliza 35, anamwambia Bwana, ndugu yangu akinikosea nimsamehe mara ngapi? Anamwambia samehe 7 mara 70. Maana yake kwa siku moja 7 mara 70 sasa na 490. Kwa hiyo mwaka mzima unatangaza msamaha. Unatangaza msamaha kwa sababu mwaka una siku 365. Kumbe tuna ziada ya kusamehe. Kwa hiyo samehe ili uweze kusamehe. Lakini Mathayo 5:9 inasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Ukimsamehe tayari ndugu yako unakuwa umepatanishwa na Mungu. Unakuwa sio mtu wa kupotea, unakuwa ni mtu mwema. Tunajifunza kwa mtumishi wa Mungu Stefano katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 60, alisamehe, anasema Bwana usiwahesabie hatia. Kwa usamehe ndugu yako, achilia makosa yako, ndipo utakapofadhiliwa na Bwana. Mungu akubariki. Karibu kanisani, karibu EAGT City Center, na Mungu akubariki.
Msikilizaji, kwa muda wote huo nilikuwa na mama mchungaji Rachel Katunzi kutoka ndani ya Kanisa Jipya almaarufu kama EAGT City Center Mtoni Kijichi. Msikilizaji, unaweza ukazungumza naye kupitia 0715 0715616191. Nitarudia 0715616191. Lakini mchungaji Katunzi utazungumza naye kupitia 0718267171, 0718267171 na 0767 na 0756367826. Nikukaribishe sana msikilizaji katika kongamano hili linaloendelea la siku 21 za kufadhiliwa na Bwana ndani ya Kanisa Jipya kwa mchungaji Katunzi almaarufu kama EAGT City Center Mtoni Kijichi. Jumatatu hadi Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili za jioni. Jumamosi na Jumapili ni kuanzia saa 1 kamili za asubuhi. Karibu sana msikilizaji. Asante, mimi naitwa Beatrice Kamanga.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian Josephat Katunzi
Walitangaza Lazaro amekufa, Yesu akasema Lazaro amelala. Biashara yako itaamka, ndoa yako itaamka, baraka zako zitaamka, hata kama amechimba kaburi. Yoka aliyeshinda kifo na kaburi, Yesu Kristo, by power, by force, kitaeleweka.
anakukaribisha katika kongamano maalum la kufadhiliwa na Bwana. Ni kongamano la kufungua malango ya ufadhili na kutegemezwa. Je, elimu yako inahitaji ufadhili wa Bwana? Je, ndoa yako inahitaji ufadhili wa Bwana? Je, biashara yako inahitaji ufadhili wa Bwana? Je, Watoto wako wanahitaji kufadhiliwa na Bwana. Inuka sasa, maana Bwana anasema katika Zaburi ya 17 mstari wa 6 hadi wa 9. E Mungu, nimekuita kwa maana utasikia. Utege sikio lako, ulisikie neno langu. Dhihirisha fadhili zako za ajabu, wewe uwaokoae wanaokukimbilia. Kwa mkono wako wa kuume uwaokoe nao wanaowaondokea. Unilinde kama mboni ya jicho, unifiche chini ya uvuli wa mbawa zako. Wasinione wasio haki wanaonionea, adui za roho yangu wanaonizunguka. Kongamano hili maalum la kufadhiliwa na Bwana ni kuanzia tarehe 10 mwezi wa 9 hadi tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 2021. Ni ndani ya kanisa jipya kwa Mchungaji Katunzi almaarufu kama EAGT City Center, Mtoni Kijichi, karibu kabisa na shule ya msingi Mihande. Jumatatu hadi Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili za jioni. Jumamosi na Jumapili ni kuanzia saa 1 kamili za asubuhi. Jumamosi na Jumapili ni kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Watu wote mnakaribishwa sana.
Yote kwako yawezekana.